Je, kuna swali kabla sijaanza topic ya leo? Nitaangalia vitu vichache kulingana na muda.
Dokta, nina swali lakini nina vipengele viwili, yaani tuseme maswali mawili madogo tu. Swali la kwanza linahusu jana umetuelekeza kusaga, kublendi mboga mboga unaweza ukablendi ukanywa kama juisi, lakini wakati fulani nilikuwa nikiangalia kwenye TV nikapata maelezo kwa daktari alikuwa akielekeza, anasema watu wengi tunapatwa maradhi ya figo kuferi sababu ya kutumia mitishamba, na kwa kublendi na kutumia tumia sana mitishamba imesababisha figo kuferi, na watu wengi wamekuwa na matatizo ya figo kuferi na kufa. Sasa nitaka nipate uhakika sasa na ukweli, ili swala limekaaje? Hilo la kwanza. Lakini la pili nilikuwa ni swala la kutafuna maji. Mimi huwa nina hiyo tabia, lakini hasa asubuhi mapema alfajiri, nikiamka hata usiku, kichukua maji ya kunywa, nikisikia na kiu nachukua maji, ninasukutua sana mdomoni, nikiwa ninaamini baada ya kusikia mafundisho fulani kwamba matemate ya ndani ya mdomo yale yanayolala ukiyasukutua alafu kameza ni dawa, inasaidia hata tumbo. Sasa mimi kwa kweli shida ya tumbo huwa sina kwa muda mrefu. Sasa nikajiuliza, nikachukua nikafanya ile zoezi, nikichukua glasi moja nikiweka maji kiasi, nikianza kusukutua, nakuta kwamba unywaji wangu wa maji kwa siku kumaliza lita 2 au 3 au zaidi. Maana mimi na kawaida ya kunywa karibu jagi, ndio natulia na nafanya mizunguko. Sasa nasema mbona nikifanya kwa staili hii na siwezi, labda uwe na kichupa unatembea njiani unaweka kidogo unasukutua unaendelea. Sasa nikaa najiuliza hivi huu unywaji ni pale tu unapoanza kwa glasi moja au fundo moja mawili, alafu kisha unaendelea kunywa tu maji kule kwa wingi kama kawaida. Nikajiuliza kwamba dada zetu Wajita na Wasukuma na makabila mengine, ukifika ukiomba maji, nikija kwako dokta, dokta naomba maji, napita hapa tumesalimiana, naomba maji kidogo hapa, ukamwambia binti Nyafuru lete maji ya kunywa kwa mgeni, akileta anaenda chini kwa magoti. Sasa atasubiria mimi nisukutue ile na mimi nakunywa jagi, hivi ataweza kweli? Sasa nitaka nipate njia hapa, ni ile fundo moja mbili kidogo kwenye hii glasi ya kwanza ndio nasukutua, mengine naendelea kama kawaida, au ni yote kila ninapokunywa kumaliza lita nzima ni mtindo huo huo wa kusukutua wa kutafuna? Hayo ndio maswali yangu mawili, dokta.
Asante kwa maswali mazuri. Mmeyasikia maswali eh? Yananoga eh? Mmeyapenda eh? Na wengine mlikuwa mna maswali kama hayo lakini mnaona aibu, watanionaje? Mnajitokeza, tunasaidiana. Nikianza na lile la kwanza, mimi vitu vya lishe hivi ninavyoviongelea hapa, yaani ni matunda na mboga, ni vitu ambavyo sio vitu sijui vya kudhuru mwili. Hivi jamani, ukichukua mboga aina tano, nikachukua msusa, nikachukua cabbage, nikachukua spinach, nikachukua mgagani, nikachukua bamia, yani zimefika tano hivi, nikivichanganya kwa minzi yoyote, kama ni kwa kuviblend nikavinywa, au kama ni kwa kuvipika kwa dakika chache tatu hivyo vivisafisha, hivi vitakuletea madhara vitu vya aina hiyo jamani? Nimezungumzia mapera. Mapera ni mti tunakula, yani tunda lake ule, majani yake yatakudhuru kweli? Yaani mimi nazungumzia vitu ambavyo ni vyakula kama mboga, ni matunda ambavyo havidhuru mwili wako. Ukiviweza kwa mfano ile mnakumbuka ile matunda moto na matunda baridi niliyotengeneza mkatesti hapa. Wangapi walitesti ile? Walionja. Ile matunda moto ilikuwemo embe, ilikuwa embe, papai, yalikuwa ni matunda moto, sawa? Lakini matunda baridi ilikuwemo parachichi, ilikuwemo nyanya, ilikuwemo kitunguu saumu, ilikuwemo kitunguu maji, ilikuwemo beetroots, ilikuwemo na tango, karoti. Umeelewa eh? Vilikuwa vitu vya aina hiyo, nikaweka na maji kidogo, nikatengeneza ile paste smooth. Ila ambayo nakwambia kwamba hata kwa ugonjwa wa kisukari kama imepanda ukiinywa Kati ya dakika 10 mpaka 30 ile sukari inarudi. Sasa hapo ukisema hivyo vitu vyote uvikatekate na kabeji ya kawaida, nilikosa kabeji ya papo. Ukivikata hivyo kwa kuvila vile vile kama kachumbari, nitengeneza na kachumbari ya vitu kama hivyo, ni siri kuwepo eh? Sasa utakula vingi kweli, lakini ukivisaga unakula vinaingia vingi, si ndio? Na vinaanza. Lakini kama hauna blender au mahali hakuna umeme, katakata kula. Na ile nakwambia, wangapi wanaendeleza huo mtindo au bado mko kwenye mafunzo wote mko hotelini? Wale wakirudi nyumbani na wale ambao Mama Mary unakaa nyumbani kwako, umejaribu kufanya hiyo? Ungekuwa na msurprise yule mzee Mary. Naambie.
Anachosema yule kaka inawezekana ikawa ukweli mmoja wao po, kwa sababu mbegu tunazokula au chakula tunachokula hatujui kimetengenezwa wapi. Inawezekana ni kama ukichukua maji ambayo yana matatizo au mboga ambazo zimemwagiliwa na maji ambayo yana matatizo. Hicho kitu alichokisema kinaweza kuwa hakika, kwa maana kwamba kuna chemicals ziliingia kwenye hizo mboga tunazokula, alafu ukaja kublendi zikakuletea matatizo ya figo. Hatuwezi kukataa. Hata hawa samaki wa Lake Victoria, mnakumbuka kuna wakati walisema kwamba mavi ya ng'ombe yamechafua maji, kumbe sio mavi ya ng'ombe, ni chemicals zile. Kwa hiyo unaweza ukablend kweli zikakuletea matatizo ya figo. Kwa hiyo tusikatae. Yeye alichosikia huyu baba kinaweza kukawa ni ukweli, kwa sababu kile kitu alichokula kilikuwa na makemiko ambayo yalikuwa sio natural. Kwa hiyo inawezekana kweli wakapima sehemu wakaona mbona hiki kimeleta matatizo kwenye figo, ni kweli. Ila sasa ni sehemu gani?
Anachokisema kwenye matangazo walisema ukiblendi hivi vitu vya kublendi vinasababisha figo kufanya nini? Kufeli. Sasa tukasema hivi, kama vikiwa ni vitu vingine vya kublend hatujui ni hivi alivyo. Sisi kama tunachukua matunda yetu tunayo hapo, mchicha tumeulima wenyewe, hauna madawa, tukavichanganya, sasa kwa hivyo vitatupatia madhara. Na ndiyo maana tuna ujasiriamali, kilimo, vitu vingi tukilima wenyewe. Hata Sulemani alikuwa anatuambia hapa, tutajua tukuweka makemiko, tunajua ni visafi. Wewe uache kula mbegu ya chungwa ilivyo nzuri, ilivyo tutaiona hapa sasa hivi ilivyo na manufaa. Unakula tu maji ya chungwa, mbegu unatema, wakati ukiimeza inakutibu mpaka typhoid, mpaka malaria na kadhalika. Na chungwa liko hapo nyumbani kwako. Mimi naenda kuchukua nyumbani kwetu kung'ombe machungwa, naleta hapo magunia, tunakula, mtoto anakula anakula. Jana nimeondoka, mtoto wangu hapa alikuwa na mafua makali, alikuwa na homa, nimefika nimemtwanga machungwa, nimemtwanga vitunguu saumu, asubuhi ameenda shule. Kwa hiyo sumu zinakuwepo, inategemea vitu hivyo unavyovitumia unavichukua wapi, vimetengenezwa wapi. Lakini swala ilikuwa ni kwamba je, vikiblendiwa hata kama viko katika ubora wake vitasababisha figo ifeli?
Sasa sikia kitu anachosema huyu baba, mimi naweza nikakubaliana nacho. Kwa nini? Kwa sababu ile blender ina kitu kama chuma hivi, au kuna chuma ambacho kina matatizo, inawezekana.
Karibu. Lakini hata kabla hajasema mwanangu, we kama unaona blender inakudhuru, hata juisi za madukani usinywe, nyumbani kwako zitengeneze juisi. Nikakuwekea njia mbadala ya kwamba unaweza ukakatakata kama kachumbari vitu vyako ukala vibichi bila kuvisaga. Na hata alo, basi mwalimu niwe peke yangu. Hata sufuria zinatoka kiwandani, vikombe vinatoka kiwandani, vijiko vinatoka kiwandani, nguo hizi zinatoka kiwandani, kila kitu tutaogopa na kuogopa. Lakini kasema mkaa, mnakumbuka ukiviwekea vitu unavyonunua ukavisoak sio chini ya masaa 3 vinavuta sumu. Nikakwambieni, sijui ni kwa wanawake au ni hapa, mint. Wangapi wanakumbuka somo la mint? Mchaichai ule mwenyi na nini, tuwe tunakunywa, na hasa kwa wanawake kuzuia mambo ya kwenye kizazi, tusiwe tukapata, yani vinasafisha. Waume zetu wachemshie minti.
Michaichai wanywe, masufuria yanakuwa na vitu vingine. Yani ni wewe mwenyewe mpangilio wako. Ndio tukasema kuna mauaji jikoni kupitia wanawake na wadada. Lakini tukifanya hivi tutaogopa kutumia vitu vingi. Ulikuwa unasema kitu gani?
Labda nichangie kitu kimoja, ni kwamba kila tunachokiona kwenye sayari hii kina faida na hasara, ila shida unakitumia katika mazingira yapi? Na kama unahisi kitu kinaweza kukuletea shida kwenye hizi mboga kubrendi, kuna vinu, tumia kinu au tumia kisu, au safisha mazingira yako sehemu salama na safi, tumia chupa zisage, hauwezi kupata madhara. Asante.
Basi kuna njia mbadala, wewe ni kuchagua kutwanga kama ile nyingine niliwakatia katia kwa kisu na chop, lakini kisu unachokumbuka kimetoka wapi? Kitwangio nacho sijui kitakuwa na nini, mimi sijui, lakini Mungu atakuongoza busara ya mbinguni. Uliouliza swali umeelezea kwa hilo swali, niende lingine. Asante. Sasa umesema habari ya kutafuna maji. Maji ili yatumike kama dawa na inavyotakikana katika mwili. Kila maji unayokunywa tafuna, na usisukutue na kuyatema. Tafuna alafu fanya nini? Meza. Haijalishi kama unaamka mapema unasoma Biblia yako, unakuwa unasoma unakunywa, na kuhakikishia mpaka unapoondoka kwenda kazini au kuoga, lita 2 utakuwa umemaliza. Na kama ukunywa ya kutosha, tembea nayo kwenye pochi yako au kwenye kidumu chako, unakunywa, tafuna. Tafuna, na hayatakusumbua kutafuta sehemu ya kwenda uani, ila ukinywa ile ya moja kwa moja, kila dakika utaona movement za kwenda wapi? Toilet, msalani. Kwa hiyo njia ukiijaribu hautapata shida. Kila maji yanapotafunwa yakiingia, kuna kitu kule kinakuja kupokea. Umesikia? Kingine kinatoka kwenye utumbo, kwenye figo, kwenye moyo, kwenye maziwa, kwenye kizazi, kwenye miguu, kwenye kichwa, kwenye macho, masikio na sehemu zingine nyingi kinadakwa. Ukitafuna kidogo vinakuja vichache, unavyotafuna zaidi vinakuwa stimulated. Vinakuja vinasema something good, kitu kizuri kinakuja, vinakimbia, vinanyakuana, kanakimbiza kwenye moyo, kanakimbiza kwenye figo, kanaenda kwenye miguu, yani kila sehemu ya mwili inachangamka. Haleluya! Tumeelewana? Umeelewa hilo? Naona maswali yamekwisha, tuendelee na somo. Kuna mtu? Mimi niko tayari tufanye maswali alafu tuache somo, itakuwa ni nzuri tu. Mtanipunguzia. Karibuni. Kwa hiyo dada Meli, jitahidi saga. Tumepata njia mpya ya kusaga kwa chupa. Uliifahamu hiyo? Hata karanga si huwa tunasigina Wajita. Wewe una kinu, hata mimi ninacho, nina blender, nina kinu. Njia zote zinatumika, si ndio? Maana yake huwa tukienda kwenye mambo ya ujasiriamali tukifundisha, hata nilivyokuwa Dar es Salaam, unawafundisha watu njia zote. Wengine hawana uwezo wa kununua nini? Blender. Wengine hakuna umeme hata akiwa na, lakini pia kuna viblender vingine vya mkono, si mmeshaviona? Unaweka kitu unasaga, inarahisisha nini? Kazi. Kwa sababu pia kwenye jiwe, du, huyu baba yuko vizuri, mpeni amina.
Amina.
Yaani ukiwa na mashaka za saga kwenye jiwe. Hata unga usipeleke mashine nayo ina vi. Mbona umecheka hapo? Amesema blender inadhuru. Namwambia na mahindi tusage kwenye mashine tuache tusage, anacheka. Mama Meli wewe. Karibu.
Ya, nikushukuru dokta. Baada ya kukaa muda mrefu nikaona dokta na mama mnakenda kidogo, mnataka kulingana. Mimi sasa nitoe ushauri. Ukienda Usukumani, Kahama kule Geita na maeneo mengine, utakuta kuna vyungu vikubwa sana wamevitengeneza wakina mama, na vile vinatumika kupikia badala ya masufuria. Kwa hiyo ukitaka kuepuka sumu au hivi vitu vinavyotokana na masufuria, tumia vyungu ambavyo babu na bibi wamevitumia miaka yote na hawakuwa na shida. Lakini tuje kwenye swala hili la mboga. Yaani kwa dunia ya sasa, Ili uepuke kufa mapema na kemikali za sumu za mboga na matunda ni kuamua kulima vya kwako, mboga za kwako unazitunza wewe mwenyewe. Msimu ukiisha, vumilia, maana kuna msimu mwingine hautakuruhusu. Maana sasa ukitumia muwasa bili na kuja 200,000, basi lima matuta mawili au lima tuta moja ili uendelee kuepukana na hiki tunachokiongea. Nilikuwa na shida moja dokta, hii lugha ya kutafuna maji ni ya kitaalamu au ni ubunifu? Na kama ni ya kitaalamu, nimejaribu kuitafuta kutafuna maji sikupata, labda kama ni ya jana au juzi. Nije kwenye kitu kingine. Kuna mtu mmoja alisema kwamba ili usipate shida mpaka saa 6 mchana, hakuniambia kutafuna maji, alisema shuka tu kitandani, usipige mswaki, chukua vyakula aina zote, kujenga, kulinda, vyote hivyo, anza kula. Ukinyanyuka tu kitandani, anza kula, alafu ndio uendelee na mambo mengine. Sasa umetuletea tena kitu kingine cha kutafuna maji, ndicho nianze nacho nikishuka kitandani au nipige mswaki kwanza? Na sasa nikipiga mswaki kwanza, ina maana hivyo vitu nitakavyokuwa ninafanya si tayari tena maji niliyopigia mswaki na vitu vingine, zile enzymes zinazokuja za asubuhi au usiku wakati umelala, si nitakuwa nimeziondoa na mswaki? Au unatushaurije kwenye hili? Naomba msaada.
Halo, iko vizuri tu. Kila siku mambo yanabadilika. Wewe kwako nikianza na hili la kutafuna maji au kwa mwingine aliyenyamaza, namshukuru huyu kauliza, unaweza kuona kwamba ni elimu umeipata juzi na jana kwenye mikutano ya kaya na familia ya jimbo la Mara hapa Musoma mjini. Lakini mimi nimeitumia kwa miaka hata zaidi ya 10. Na nikidanganyika nikameza tu ile moja kwa moja, hata nikiwa kazini naweza kuwa nimekaa mgonjwa naambia basi nikasikia mgongo nauma, alafu nasikia kifua kinauma, naambia nisamee kidogo, nakuja, naenda uwani ile ya kunywa haraka haraka titi titi titi. Lakini nikinywa na kutafuna, hata namsikiliza mgonjwa wangu na kunywa, natafuna, namsikiliza, alafu naendelea, naendelea, siendi. Nitaingia pale Kamnyonge SDA dispenser, itoka naingia mpaka natoka, siendi wapi? Washroom. Sasa unasema hili ni la kitaalamu na nini? Si kila utaalamu utauona hapo, lakini mimi hii niambie nimejifunza wapi? Mimi naamini mafundisho niliyojifunza kupitia serikali inaitwa kitaaluma nilikosoma vyuo, lakini bado naiamini roho ya unabii. Hata ukija nikutibu, nitakutibu na alu kwa malaria nikikuta uko positive, lakini bado nitaona mpango wa Mungu. Kwa nini walikuwa hawaugui huko malaria zamani? Zimetokana na nini? Je, walikuwa wanakula nini kabla ya dhambi, baada ya dhambi? Je, ilivyo ni vitu gani? Hivyo naenda navyo sana, nikivisoma hivyo, haya ni mashauri ya afya. Utaona katika definition ya afya pia utaniambia ya WHO, uwezo ukasema mtu kuwa mzima ni kiakili, useme kiakili, kimwili na kijamii. Ukimwambia kiroho hakuna atakaye kutambua wala hata kuelewa. Hiyo haipo. Lakini mimi naye muamini Mungu, ninajua hata kiroho natakiwa niwe na nini? Na afya. Ndio maana nasema kwa sisi kanisa la Adventista wa Sabato tunaongeza na kiroho. Na hata nilivyokuwa shuleni nikiambiwa afya ni nini, ninaambia ukiongezea na mashauri ya afya ya kanisa la Adventista wa Sabato na kiroho pia unatakiwa uwe mzima. Walimu wanacheka, lakini anakuongezea max yako 0.5, 0.1. Sasa baada ya kusikia hili somo la kutafuna tena kutoka kwa viongozi ambao walikuwa wametuma watu kutoka General Conference, tulikuwa pale Mwenge, nilienda kujaribu. Nilivyokunywa yale maji kwa kutafuna na chakula kukila paki inakuwa kama uji una meza. Nilienda bathroom, tuliambiwa kwamba utajuaje chakula kimekwenda vizuri, zile nini nutrients, virutubisho vimeingia katika sehemu zake, utaona yale makapi yanaelea.
Ukiona vinaenda chini, ujue utafunaji wako na unywaji wako wa maji haukuwa mzuri. Nilivyofanya bila kutafuna, bila chakula vizuri, katika hali nzuri ya umajimaji na maji katika hizo mara ngapi, niliona kinazama. Lakini nilipofanya ile nani process, nikaona kinaelea. Kwa wagonjwa wangu wengine wamekuja na constipation, choo kigumu. Nikiwaambia watafune maji, wale mboga za majani, sijui matunda, vitu kama hivyo, wakifata kwa hiyo hali, wengine anachukua namba yangu ya simu na namwambia baada ya siku 2 ukiona hali inaendelea uje nikupatie, nikuandikie vidonge vya kulainisha nini choo. Ananitumia message, siji dokta, ni siku hiyo hiyo, baada ya masaa 6 choo kinaendelea kutoka nini vizuri. Na nikaona ya kwamba mengine tunayapokea kulingana na kanisa. Darasani nimejifunza mambo ya utabibu, sikufundishwa hicho kitu. Lakini kwa sababu naamini vitu vya kanisa vya roho ya unabii, afya na raha na nini, kutayarisha njia, turejee Edeni. Vitabu vingine viko hapa kwenye gari, nimeviacha vya kwangu na wainjilisti walivileta hapa, sijui kama mmevinunua, vya juisi, chakula bora, juisi iliyotengenezwa. Yaani ukisoma mpaka vyakula vya nyuzi nyuzi, mara nyingi hata ukienda hospitali utasema napata choo kigumu au sipati, unaambiwa nenda kachukue vidonge Psychodile sijui nini nini vya aina yote vya kulainisha choo, unaenda unaalisha, unakaa, baada ya wiki moja tena inarudi. Ni wachache ambao wanaamini katika vitabu vyetu vya kanisa vya roho nabii. Nianze nikuambie, nilinganishe, uende pale ukatibiwe hospitali ya mkoa, nenda Nyasho. Kuna mkaguzi alitoka manispaa akaja pale kituoni kwetu. Mimi nafanya kanisani, karibuni Kamnyonge SDA, tunawapenda. Sasa yule mtu ametibiwa, amezunguka, akawa amekuja. Kumbe mkaguzi amekuja. Mimi sikumjua kama ni mkaguzi, nilikuwa bado ni mgeni hapa Musoma. Lakini nikahisi mbona kama ana kalamu ana nini, akakaa pembeni. Nikamwambia karibu dada, nikusaidia. Akasema wewe endelea, mimi nitakuwa na vitu fulani hapa dokta, lakini endelea. Nikaendelea na yule mgonjwa. Katika kumuelewesha alikuwa na shida ya kukosa choo, constipation. Basi nikapima vitu vingine, akawa ameleta choo kigumu, akasema sijui kuna blood stain, damu imekuwa nini na vitu vya aina hiyo. Sikuona kitu kikubwa sana cha kumfanya yeye kupata nini dawa. Nikamwelekeza kwa vitabu vyetu vya chakula ni dawa na matunda ni nini ni dawa. Nikamweleza matumizi ya maji kama hivyo nilivyoeleza hapa kwa ufupi, nikamweleza na zile mboga, nikamaliza nikamwambia baada kwa magonjwa ndiyo yapata, baada ya siku 14 naomba urudi tena kwa ajili ya check up, uniletee mrejesho. Lakini nakupa namba yangu ya simu. Kama hii habari ya constipation, choo kigumu itaendelea, nipigie, utakuja nikupatie vidonge vya kulainisha. Akasema nimesha vinywa sana, nikinywa vinakaa, baada ya muda shida inarudi pale pale, nimechoka navyo. Nikamwambia basi fanya hii. Nikamwelekeza asiye na vyakula vya kukobolewa, vitu vya nyuzi nyuzi, maboga, miogo, viazi vitamu na kadhalika. Baada ya siku 2 alinipigia, shida ilikuwa inaelekea kuisha, na mpaka leo ni rafiki yangu hana shida hiyo. Lakini huyu mkaguzi, baada ya ukaguzi, yule mama akanambia, sijawahi kuona dokta kama wewe katika ulimwengu huu. Ninakuomba ufanye njia pale Nyasho kituo chetu, tukupatie siku za kutibu, ukawapatie na mrejesho wa aina hii, tutaokoa wengi. Nikamwambia kulingana na muda wangu mimi na familia hapa natakiwa nifanye, niko kanisani tena, nikija huko nitashindwa, nisamee tu. Kama utaona mtu anahitaji ushauri, mlifae aje hapa kwetu, akinikuta nitaongea naye. Kwa hiyo hivyo ndivyo naweza kujibu. Darasani sikufundishwa hivyo, ila navipokea kwa mafundisho ya roho ya unabii kwenye vitabu vya afya. Haleluya. Ya, siwezi kukwambia ndio si tulifundishwa kwenye chuo chetu, hapana. Nimevipokea ndani ya kanisa na vitabu vipo, ila Waadventista sisi ni wavivu kusoma nini? Tunanunua lakini hatusomi. Tufanye tu maswali leo alafu tufunge eti, eh? Lakini mbona niliwaambia muandike maswali mniletea, hakuna aliyeniletea. Haya, mpatie huyu hapo wa nyuma.
Mimi napendekeza tuwe na idadi ya maswali.
Nimewaomba kila siku nileteeni maswali, amleti.
Nakupa. Mwalimu, nilikuwa ninaomba swali moja.
Ndio.
Maswali yatakuwa ni mengi. Hebu tupendekeze maswali kama matatu, alafu tuendelee na somo. Ni maoni tu lakini.
Asante dokta. Nyamaza tu.
Naomba labda aulize swali mtu mmoja baada ya vipindi vya mchana, na mimi nisikilize.
Dokta.
Sasa nimekuambia utauliza rafiki yangu mpendwa. Nitaspare muda kidogo kabla ya kwenda kuandaa Sabato. Utaniona binafsi, nitakusaidia. Na kuna wengine wameshaniona wa binafsi wengi tu. Sasa uliza tu kwa ufupi, alafu tupitie kidogo. Najua muda unakatika hivyo. Karibu.
Asante. Mimi swali langu liko kwenye upande wa mti wa mstafeli na majani yake pamoja na mzizi. Ulitufundisha jana kwamba linatibu saratani. Sasa ukutuelekeza kwenye upande wa dozi, hilo tu ndio nilikuwa nataka utueleze kwa faida ya wanasemina. Asante.
Alafu ulikuwa unaniona natembea na mimi nakuona, hata kuja kuniuliza tu. Haya. Mstafeli tumesema ya kwamba ni mti ambao unasaidia kuzuia na kuponya ugonjwa wa kansa. Lakini tulisema pia katika vipindi vya magonjwa ya kansa, zile dalili tulivyosema zikitokea uende hospitali, wakiprove usiache kutumia, kama ni mionzi, kama ni dawa utumie. Ila tukasema kwenye vitu vya asili hivi, kwenye matunda ni dawa, utumie majani ya mstafeli, tumia tunda la mstafeli. Sasa ukichukua tu yale majani kakaangu, ukaya brendi au ukayatwanga au ukayaponda ponda kuzuia hizi sumu zetu tunazozipata kwenye vifaa hivi, ukaweka maji kidogo, ukakamua, ukanywa kama juisi. Hata ukinywa glasi moja asubuhi, moja mchana, au bilauli, labda glasi inaweza sijui, hata ukatumia tu hata kile inaitwa nini, kata, vile vibuyu vya asili unakunywa, au unakunywa yani kwa starehe, unakunywa havikuzuru. Tuko pamoja. Lakini ukinywa glasi moja asubuhi, mchana, kwa kawaida hivi vitu vya mboga na matunda ukivitumia kwa siku 90 inafanya vizuri kazi zaidi. Lakini ukiwa umechelewa, imeshafika stage ya 3 ya kansa, si unajua inakuwa imeshaharibika mambo mengi, itakusaidia saidia. Ila kwa maombi na kuwa na imani na kula vyakula vingi vyenye virutubisho, Mungu anaweza akafanya muujiza hiyo kansa ikaisha. Ila nikasema tuwe waangalifu na tupendelee kucheki afya zetu. Sio ukija pale Kamnyonge, ukienda Nyasho, ukienda kule Mugumu Serengeti, ukienda mahali popote, wakati unatapika, unaalisha unasema unajua mwaka jana hii hali niliisikia. Sasa tena ndio ninaona ziwa hili lilianza kuvimba kidogo, nikaona limeachia. Sasa naona tena linaongezeka. Alafu huku ni zito, huku ni jepesi. Toka lini? Sasa huu ni mwaka wa pili. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Umenitendea haki kweli hata kama nakutolea huduma? Umetenda haki? Halo? Tucheki afya zetu. Lakini kwa vyakula na matunda fanya tu hata bila kuumwa, waweza kuzuia. Sawa? Kuzuia ni bora kuliko kujenga. Tuifanye kama sehemu ya maisha yetu na Mungu atatubariki. Asanteni kwa busara zenu. Somo la leo linasema afya bora kwa uchumi stahimilivu. Tukisoma katika kitabu cha Zaburi 6 mstari wa 2 inasema, Bwana unifadhili, maana ninanyauka. Bwana uniponye, mifupa yangu imefadhaika. Tumefadhaika, tumefadhaishwa mifupa yetu kwa hali tunazozipitia. Afya zetu kimwili si njema, kiroho si njema, kijamii si njema, hata kiakili zimeathirika kabisa. Tumenyong'onyea, hatuko vizuri. Hatuko vizuri kabisa. Labda nikasema huu ugonjwa nitamani kuambia jana, lakini sikuambia.
Kuhusu malaria, si ni tatizo letu katika jamii eh? Pamoja na kunywa mseto na dawa nyingine, tunakunywaga dawa gani? Ducotexin nyingine, Marafini nyingine. Unajua, najua kwamba mnazifahamu. Kwa nini? Asilimia zaidi ya 50 ya wagonjwa wanaokuja ofisini kwangu, akifika anakwambia viungo vinaniuma dokta, kichwa kinaniuma, ninaoma. Sasa nikwambie mimi nikiwaga na dalili hizi ni malaria, niandikie Ducotexin, wala usipate shida mwanangu. Na watu hapo ni wengi, niandikie tu Ducotexin, hata nisiende kupima, yani haina shida. Mimi huu ni ugonjwa, na usiponiandikia hiyo dawa siponi. Huwa hamfanyi hivyo tena. Kama anakufahamu dokita baba nejire anye na UTI hey, hata ukakola kutiki anye na UTI Cipro, niandikila Cipro basi. Malaria yani ni marafini. Nani aliwaambia marafini inatibu malaria? Shahidi mmoja. Eli huko laboratory wakija kwako hawakwambiagi wewe niandikie tu amiba hata nisilete choo. Eh? Hebu sogea hapa wasikie. Maana yake mtasema sogea. Mtasema dokta huyu ni muongo. Anakwenda tena mimi nikisha kataa namwambia huyu dada, haya Eli pima choo, pima mkojo tuone huyu ana nini. Akifika kule tena aende chooni, anakushawishi kwa maneno gani kama usipokuwa mwangalifu? Tuambie hapa hapa, yani mwache usumbufu mwe mnapima.
Bwana Yesu asifiwe. Ya mara nyingi mgonjwa anapokuja hospitali, asilimia kubwa anakuja tayari ana majibu yake kichwani. Anasema mimi viungo vikiniuma hivi lazima kwa vyovyote vile malaria mbili tatu huwa zinanisumbua namna hii. Kwa hiyo kwa vyovyote vile anakuja tayari ameshajiandaa kwamba yeye ni mgonjwa. Lakini kuna mwingine anakuambia kikohozi tu kikishaanza hivi, hii ni minyoo. Hata kama hutaiona dada, lakini jitahidi, hii ni minyoo inanisumbua.
Mmesikia? Hata kama hutaiona jitahidi. Akija kwangu nasema nashukuru uliniconvince nikakwambia uende kupima choo. Lakini majibu ni mzuri, tumtukuze Mungu. Kivipi? Amepata mwaskarizi ni makwarumo. Unamwambia habari njema ni kwamba hauna nini? Minyoo, hauna malaria, si kichwa, si kila homa unayoipata ni malaria au ni makwarumo. Halo? Kumtoa hapo ni kazi, anakwenda kesho anarudi. Miasewani. Yaani huyu mpimaji wenu ni bule abalipuwa siku jino. Omwanya gwa biseko wagamba kola kisi. Nimeenda hapo X laboratory. Nina malaria 12 hapo unaponiona. Na sasa kama unipe, nina bima mniandikie mnipe, kama utaki naenda hospitali nyingine. Maana yake hospitali ya kanisa nao amtusikilizi. Halo, hiyo kazi ni ndogo. Inataka maombi na ustahimilivu. Lakini Mungu ni mwema, unaongea nao taratibu, wanaelewa. Asiyeelewa mwezi mwingine alikuja akasema, siku hizi mnaniona hapa. Nikamwambia hatujakuona, tunajua Mungu amekuponya. Amna, magonjwa yako pale pale hata kwa watu wa Mungu. Kila mkipima mpati malaria. Nikienda kwa watu ambao sio wa kanisa malaria ipo. Kila mkipima hakuna UTI, nimehamia huko. Nasema sasa mbona leo umekuja huku? Nilikuwa nakuja kuwapa taarifa. Haya, nipimeni tena msipate ugonjwa. Sasa kwenye tiba ya malaria tu kwa ile ya huko mnaifahamu, waga mnanifundisha hata kuandikia. Sasa tunasema je, kama sisi washiriki tunaoamini vitabu vya roho ya unabii, vitabu vya afya, ukiangalia chungwa kama chungwa, kiini chake kuna mbegu ndani ya chungwa, sawa? Vile viini ukichukua mbegu tatu ukanywa kutwa mara tatu, meza kwa maji kwa muda wa siku 7, malaria inaondoka. Ukichukua punje tatu za vitunguu saumu kila baada ya masaa 8 unakunywa na maji unayatafuna kwa muda wa siku 7, malaria inaondoka. Ukipima hospitali ukaandikiwa alu, usikatae kunywa alu. Ukasema niliambiwa na Nelly.
Ninywe tu vitunguu saumu, imeshakula imekukomaza huko, naacha utumie, alafu baada ya hapo endeleza hii dozi hata bila kuumwa. Tuko pamoja? Nienda haraka. Haya manotisi nimeshawachapishieni yako hapo, mnani Pastor Muono amewasaidia, ziko hapo, chukueni, mtaenda kutumia nyumbani. Haya. Sasa anasema hizi punje tatu za vitunguu saumu, tangawizi kipande kidogo au kijiko kimoja, weka na asali vijiko vitatu na mdalasini kijiko kimoja cha chakula, saga pamoja na chemsha pamoja, kunywa asubuhi na jioni kwa siku 7. Itakusaidia kwenye malaria. Sawa? Tumia dawa kama ulivyoelekezwa na daktari, usiache. Kunywa maji ya uvuguvugu lita 1 kila siku. Igawe katika mgawanyo, labda unakunywa glasi moja asubuhi, nyingine mchana, nyingine jioni, haina shida. Kunywa maji ya moto au chai kikombe kimoja chenye maji ya limau, ukiweka na asali kidogo, ukinywa asubuhi na jioni kikombe kimoja. Tumia chai ya tangawizi ya kutosha, itakusaidia pia katika kuimarisha kinga zako, malaria isikusumbue na kukuponya na janga hili la malaria. Lakini pia ukitumia juice ya mizizi ya mpunga, hasa ukiiotesha ile, itakusaidia. Mizizi ya ngano ukiiotesha, unaimelesha, inakusaidia. Pia tumia juisi ya matunda, usiweke sukari. Sawa eh? Tulijifunza kwamba sukari ni sumu. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Wangapi wameacha kunywa chai na sukari? Nyinyi mlikuja mmeshaacha, amkuongokea hapa, si kweli? Wangapi wameongoka hapo wataacha masukari hayo? Si ndio nimesema wewe unayeninyoshia wewe ulishaacha toka zamani. Nataka wapi hapa wanafunzi wetu hapa? Naomba muongoke, ni taratibu. Fanya mazoezi ya kutosha asubuhi na jioni, hata angalau kwa mara 4 mara 3 kwa wiki. Mwili wako utakuwa na kinga. Tuliongelea habari ya pH, mnakumbuka? Tulisema ni matunda gani tuongezea pH ya kutosha zaidi, kinga ya mwili? Parachichi, papai na pela na mengine hayo pia na pH 7 mpaka 9, lakini haya mpaka 12 14 unafikisha. Itaongezeka kinga yako kubwa. Wakati mwingine nikisikia nachoka, naweza kwenda pale maabara namwambia Eli, nipime leo nasikia naumwa. Anasema Neli, mbona hauna chochote katika vipimo vyako? Mimi naenda kupiga zangu mavitunguu saumu, maji nini, kesho narudi kazini niko fit. Haleluya. Lakini pia kwenye ugonjwa wa UTI, si ni tatizo, ndio maana nimesema niupitie pia. Mmekunywa dawa nyingi, sumu nyingi mwilini, effect ni kubwa za madawa. Nikasema leo pia niwaambie, angalau ukiwa na viazi mviringo sawa vitatu, unavimenya, unaviosha vizuri, unakatakata, unachemsha bila kuweka chumvi wala mafuta, vilainike sana na vibaki na maji ya kutosha. Ponda ponda katika bakuli lako au kwenye kikombe, kisha saga. Kunywa mchanganyiko huo nusu saa kabla ya kula kitu asubuhi na jioni kwa siku 7, utakusaidia. Tuko pamoja? Na majani ya mapera pia nikwambia atakusaidia kwa UTI. Wanaume niliwaambia ni wanawake kule nje. Wanaume hamkusikia? Halo, nani kaja na mke wake hapa? Hajakwambia huko nyumbani? Asiwe mchoyo. Na swaiba wako pia mfundisha atumie. Chemsha majani ya mpera, kunywa asubuhi na jioni. Kwa wanawake pia mnaweza ukatumia, mwambie mke wako atawaze asubuhi na jioni kama kuna nini, hata kama havijatokea miwasho na kadhalika, inakatika yenyewe katika jina la Yesu. Lakini pia wa baba, saa zingine mama anaweza kuwa mkorofi, amechoka kusaidia kuwasha moto, lakini tumeambiwa hapa tusaidiane. Na wewe unaweza ukapuliza, ambayo najua mila hiyo kwa watu wa Musoma ni ngumu. Mimi namshangilia Bwana, niliwaambia wanawake, yule mume wangu kama watoto hawapo, huyo msafiri, mbona ananiambia leo pumzika mke wangu, anasonga ugali, anaunga mboga, anasema leo ni zamu yangu ya kufua, ananisaidia. Lakini hapo akitokea mtu anamuona anafanya amtelemo muti amamisi, hakuna dawa, ni upendo tu. Hata hii nguo alinipigia pasi asubuhi. Pasi tu ndio mnapenda.
Haya, lakini bado vitunguu saumu vinaweza kutumika kutibu typhoid. Vitunguu maji viwili, tafuna vyote na usage katika maji ya moto, kisha tumia nusu saa kabla ya nini? Kabla ya kula chakula cha asubuhi na jioni kwa siku 7. Inakusaidia vinyemelezi na typhoid yenyewe. Dawa ya hospitali usiache. Waweza kusagia ndani ya matunda ya juisi pia ukatia ukatumia kama ilivyoelekezwa hapo juu. Sasa dawa ya vidonda vya tumbo si mnaijua? Hapa kuna mdalasini, sawa? Kuna juisi ya mashikanguo, yale si mnayafahamu? Gatonda Luganda. Wajita mmeyafahamu eh? Mashikanguo, ukawa na tende punje 6 na maziwa glasi 1 ya moto, dumbukiza hizo tende, kisha glasi ya maziwa ya moto, acha ipoe kidogo, kisha kunywa huku ukitafuna tende au zisage zote kwa pamoja. Hiyo nimeimaliza. Dawa ya vidonda vya tumbo vingine ni kutumia bamia kavu, unazichoma, unapata ule mkaa wake, unakuwa na asali mbichi, unakuwa na huo unga wa bamia, lakini asali mbichi na mdarasini. Mdarasini kijiko kimoja, asali mbichi vijiko 2, asubuhi na jioni kwa siku 90. Unatumia na huo mkaa wa bamia ambao usitoe zile mbegu zake, umeuchoma, umeufanya umekuwa laini. Ukinywa kwa siku 90 unapona vidonda vya tumbo. Nimeitumia ili nipo, nilikunywa kila aina ya dawa ya vidonda vya tumbo. Nilipoambiwa na mama mmoja alielekezwa na Wajapani, nikatumia nikapona. Sasa hivi naweza kufunga hata hizo siku 40 zilizotangazwa, naweza kufunga 3 kavu bila tatizo. Haleluya. Chakula cha kiwanda cha baba. Tunakifahamu kiwanda cha baba eh? Tunakifahamu? Wanaofahamu wainue mikono. Mtawaona hao walioinua kiwanda cha baba. Tumia viazi vitamu, muhogo mbichi na wa kuchemsha, ndizi mbichi, sungwi, ufuta, mahindi mabichi na ya kuchoma. Huimarisha via vya uzazi vya baba, ukinga tezi dume na matatizo ya mkojo. Matatizo ya mkojo ni swala gumu sana sasa. Wanaume wengi wana shida hiyo. Tezi dume imekuwa ni shida. Ukikucha kukuchwa sijui asubuhi, mchana, jioni, tezi dume stage ya kwanza ya, alafu mnaona aibu. Kwa nini? Mwende mkapime, muanze tumia vyakula hivyo vitaondoa. Nina ushahidi, kuna mtu nilimwambia akatumia, akaenda kucheki tena Bugando, wamekuta hana tezi dume. Sawa, kama mnavyoona kengele ya kwanza imeshalia. Tibalishe. Naona nikienda kweli tutafika mahali popote. Twende. Ikilia tunaacha eh? Hapo tibalishe kupitia matunda kama vile dawa. Limao si unalifahamu? Maji ya limao katika bilauri ya maji moto vuguvugu asubuhi na jioni husaidia kuimarisha meno yako. Halo? Maji ya limao moja katika bilauri ya maji moto vuguvugu asubuhi jioni, ndio hiyo nimeshaisema. Pia yanasaidia kuimarisha meno, lakini vibalango, vitambi, mafuta mwilini upungua ukiwa unavitumia. Sawa. Tumbo kuunguruma, baridi yabisi, presha ya kupanda iliyosababishwa na mafuta mengi mwilini, maumivu ya miguu, huondoa baridi na kuleta joto. Ukitumia ina manufaa mengi. Limao unaliona hivyo, lakini lina raha zake nyingi. Maji ya limao husaidia damu kutoka katika jeraha. Kama damu inatoka, ukikamulia limao inakoma. Limao ni kiungo kizuri, kichochezi kizuri katika chakula, lakini pia limao linaua, limao katika chakula utibu kichocho na minyoo. Kwa kula limao au kunywa juisi yake asubuhi na jioni, hata vichocho ambavyo hujavitambua vinakwisha na minyoo inakatiliwa mbali. Lakini ukichukua limao, mimi napenda hapa asali badala ya sukari, ukikoroga pamoja, ukitumia pamba usafisha uso. Hata ukiweka hiyo sukari, yani ngozi yako inakuwa soft, au na maalama meusi meusi. Unachukua pamba au kakoteni unajisafishia, kauso kanakuwa laini. Hata mume wako akiugusa anasema, "Baby, uso wako ni very soft."
Yani uko zaidi ya hao wasichana, kumbe wewe una kitu chako cha kutengeneza mwili wako. Tumia vitu kama hivyo, vitakusaidia ngozi yako inakuwa nyororo, inaondoa madoa meusi, inaondoa chunusi. Maji ya limao bilauri moja, chumvi robo kilo, maji lita 1, koroga pamoja, utapata dawa ya kusafishia choo, vigae na masinki. Maji ya limao bilauri moja, chumvi robo kilo, maji lita 1, koroga pamoja, utapata dawa ya kusafisha choo, vigae na masinki. Haleluya! Chungwa, sijui muda umekwisha Yesu. Chungwa kama chungwa, mbegu zake unaweza kuzitumia kutibu malaria 3 mara 3 kwa siku 7, sawa? Anasema maji ya chungwa yasiyochanganywa na kitu chochote, bilauri moja asubuhi na nyingine jioni kabla ya chakula. Inatibu homa, typhoid, kifua kikuu, tatizo la kuziba mkojo, tatizo la kuziba mkojo. Hata wale walioniona kwa hiyo shida jana na siku nyingine, hiyo pia ni dawa nimekuongezea mbali ya nilizokwisha kuambia. Kuongeza hali ya kuzuia matege katika umri wa utoto, kuzuia manyemelezi ya magonjwa mbalimbali. Ina pH ndani yake, ina kinga ya kuzuia magonjwa. Naenda kwa haraka. Kula machungwa mawili na mbegu zake kila siku asubuhi kabla ya chakula, kila siku mpaka upone hayo magonjwa ndiyo yasema. Utibu ukosefu wa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Halo, upo hapo? Ukomaza mbegu za kiume. Wanaume tuko pamoja? Baridi ya mwili inasaidia mwili unachangamka. Yaani unajua kuna mbegu zingine hazikomai, kwa hiyo inasaidia kuzikomaza. Tutumie machungwa mawili asubuhi na mbegu zake. Maji ya chungwa bilauri moja ukiongeza kijiko kimoja cha asali kinatibu magonjwa ya moyo, mipasuko ya mishipa midogo midogo ya moyo, kupanuka kwa moyo. Na maji ya chungwa bilauri moja ukiongeza chumvi kidogo na asali inakusaidia kwenye athima, homa ya bisi, kikohozi, kifua kikuu, ila usiache ile dozi uliyopewa hospitali. Ganda la chungwa lililosagwa ukiweka maji kidogo linaondoa chunusi, vibarango, alama zinazopatikana kwenye majeraha. Unajisugua tu mtoto wa kike, chunusi inaondoka. Halo? Halo? Sio unaenda kuchukua sijui dawa za ngozi zile zinakuza kuletea matatizo makubwa, unatumia urembo wako katika vitu vya asili. Unga tu hata ganda lake ukilisaga vizuri, mtoto wa kike, unaweka kwenye chombo kikavu, unaweka vimaji, unajiscrub taratibu. Watu wanamwambia baba fulani, nisaidie kuniscrub na shingo ifanane na uso. Hivyo hivyo, raha iko kwa Yesu. Ganda la chungwa hilo. Ndizi. Ndizi iliyoiva, ukichukua ndizi mbili kila siku asubuhi kabla ya kula kitu chochote, inatibu kufunga choo. Choo chako kitatoka vizuri. Pia inapunguza uzito, unene, baridi yabisi na kiungulia. Unga wa ndizi ukikatakata hii ndizi, sawa, vidogo vidogo, alafu unavikausha mbichi, alafu unaikausha rafiki yangu, unaipikia uji wa mtu wa mgonjwa, wa wazee, wa watoto. Yani ni mzuri kweli, hata kwa familia yako unachanganya na vingine hapo, unapendeza. Hata wenyewe ukiukoroga ni mzuri. Kule kwetu Upaleni tunasongaga ugali wa uji, unani wa unga wa ndizi, Pastor Fue ulivyo mtamu, yani unausonga kama ugali, nakwambia tunakula na unakuta tunakuwa na nguvu nzuri. Kwa hiyo jaribu, ni kama tu boga. Boga si unalifahamu? Mbegu zake zinaongeza nini? Kumbukumbu, zinaongeza, vinaondoa mambo ya constipation, choo kigumu. Lakini boga ukilikwangua na kile kikwangulio si mnacho, Unazikwangua, mtoto wa kike nisikiliza, hata baba mkamsaidie mke wako. Unakausha ndani ambako hewa inaingia na jua linaingia, sawa. Vikikauka unachanganya nao, ni mchanganyo mwingine wa ungalishe, uweke na mtama na mnini na nini, ukiweka na hilo na mbegu zake unasaga. Ugali mtamu huo, uji mtamu. Nilisafiri na mume wangu siku moja na kale katoto ketu, nikatengeneza uji wa hiyo lishe imo na boga, nikaweka na maziwa, mtoto wa watu mimi. Tukafika mahali akasema, mama tule hapa hotelini ndio tuende. Akasema hapana, nilipaki kitu fulani.
Akasema nini? Akasimamisha gari, nikawamiminia kale kauji kaliko na boga, unga wa boga. We, akasema kuna mwingine, nikamwongeza. Akasema tutaendelea tu na safari, hatuna haja ya kula kula mahotelini, labda lunch. Lunch nimepika chapati zangu za brown na gluten nikaa nimeweka hapo na masaradi. Akala mtoto wa Kipare, atawakumbuka Wapare tena. Majani ya mgomba yakatwekatwe kama ukatavyo Chinese, kisha yapikwe na kutumika kama mboga kutibu vidonda vya tumbo. Si mlikuwa mnacheka? Sasa wewe kama ukuolewa na Mpare ukawafuata Wajita, shauri yako. Mchaga ananiangalia, aliacha Wachaga wote akaolewa na Wasukuma, atajipanga. Nimesema hivi, majani ya mgomba yakatwekatwe kama ukatavyo Chinese, kisha yapikwe kutumika kama mboga, utibu vidonda vya tumbo. Sawa, tuko pamoja? Si tunaishia hapo ili Muhono asije akatudisturb. Sawa penzi, si maswali yalikuwa mazuri, wenyewe tukauliza hapa tukafanya na summary, hatuwezi kuyamaliza leo. Yaani tunaenda katika finishing ya aina hiyo. Kama una pesa kidogo, waone kwenye meza. Mati, mna vitabu vya afya eh? Wanavyo. Ukiwaona atakupatia. Vingine abe si unayakatakata unayapika jamani, ile juisi utaikosa, si atalainika. We kula, kwani unadhani ni sumu? Mbona tu unakula kama mboga. Ndio dunia hiyo ya kujifunza masomo haya. Pastor Muhono, haya mambo ni mengi, siwezi kumaliza. Nimeona umesogea, sijui una matangazo. Kwa hiyo kilichopo nafikiri tutaishia hapa kwa leo. Kama una jambo ambalo nataka nikufundisha au niulize, nione tu kwa ule muda wa spare kama nusu saa, na mimi baada ya hapo nitaenda kuandaa nini? Sabato. Tuko pamoja ili saa 10 tuwahi kwenye vipindi vya jioni. Kwa somo la leo nakaribisha swali moja au mawili. Amna. Ya mwisho? Si ya mwisho? Mchungaji ananifanyia hivi. Mbarikiwe, tusimame tuombe. Wewe Pastor Rafiki, njoo tuombe. Wewe. Njoo. Si huyo pastor huyo. Anajua tumekubaliana kwamba tunakuwa marafiki katika mikutano hii. Niliomba niwe rafiki ya mke wake, anasema niwe rafiki yake.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwema kwetu na umeendelea kutulinda kwa muda wote, na hiki kipindi cha afya ndicho cha mwisho kwa siku ya leo. Lakini Bwana, tusaidie kwa uaminifu yale tuliojifunza, tusikaidi mioyo yetu. Tusaidie kila mmoja, mbariki mtumishi wako, ametumia muda mwingi kwa ajili ya kutufundisha, lakini tunachokihitaji sana ni Roho Mtakatifu atuongoze kila mmoja wetu. Tunapotoka hapa tukang'ae katika familia zetu. Tunaomba katika jina la Yesu, amen.
Samahani nimekosea, watoto waheshimu.